Mshirika mwenza, mke na umjali, mtoe auti. Siku moja moja kidogo mnaulamba, mnatoka auti, mnatembea mguu kwa mguu, mguu kwa mguu, safi. Tena ni vizuri pata mwanamke ambaye unakwenda naye kimo, kwa sababu mkitembea ikitokea kuna kimbunga kimewatenganisha, basi mnatakiwa mtoleane salamu. Sasa mnaonaje mwanamume ana futi 7, mwanamke ana futi 2.5 kama mjukuu, unaagizia huko. Salamu alaykum. Hapana. Ngoma unachukua iko hapa. Safi kabisa. Siku moja moja unamtoa mke auti, mnatoka auti na mnaulamba. Na namna ya auti unatakiwa ujue mtoto wa kike anatembea kidogo kwa pose. Usio kampelekesha kama ndazi, wewe twende huko. Twende. Unaona jamaa ile haielewani ile. Hizi ni nakshi za ndoa. Jamani, chai ikipikwa lazima iweke viungo. Viungo vya ndoa ni nini? Ndio hivi. Haya ndio lazima mme ukae hivyo. Lakini msifu mke kwa uzuri wake. Msifu, mwambie da, namshukuru Mungu, yani mwanamke wewe mzuri, yani sijaona hapa Dar es Salaam, wewe ndio Miss Dar es Salaam. Basi bicho hilo kaa boga, mimi si. Ndio uchawi wa kimapenzi kwa wanawake. Sasa umekaa, wanaume wengine tumekaa kama vile kusifia ujui. Mke anakupikia chakula, anakutengea, anasubiri umwambie mke wangu ulikaa mkao gani, aseme napika chemshi. Sasa mwingine anatengewa mpaka anaulizwa chakula vipi? Kingekuwa kibaya ningekwambia. Unamuua mke. Kesho aweze kaongeza. Jamani, huyu ataongeza usanii huyu? Ataongeza? Mwanamke anakaa dressing table, anajipula, piga vitu mwanangu. Akichomoka na mabebu, unaonaje? Kama nyani juu ya mti. Kumbe ushachanganywa kali yako huko. Yaani wewe unajichanganya, kesho ajipaki ng'o. Sasa kuna wanaume tunaua hisia za wanawake. Yaani ule mdadi wa wanawake tunafanyaje? Tunaukanyaga. Hebu tuhudhurie madarasa popote ulipo duniani. Mwanamke anahitaji kusifiwa kwa uzuri wake, kwa mapishi yake. Mke sikio lake lina hamu kusikia. Hebu mwite ya habibati. Ukimsikia labaika mwambie wallahi ana uhibuk, nakupendaje? Basi ni ana uhibbuka jidda. Yani I love you, I love you too. Lazima ajiachie. Mwanamke anahitaji mletee zawadi. Umekosa kikubwa, tafuta, kamata pipi ama chocolate. Ukimletea hivi ndio vitu, ndio psychology ya wanawake. Hao ndio wanawake, haya mambo ya kitoto. Wengine utasikia mambo gani haya? Ni pipi hii? Wewe unajichanganya. Basi ukimletea ile pipi kama mtaalamu, unaiweka kwenye ulimi, alafu ukimpa salamu alaykum, wa alaykum salam, kacha, unaidondosha kwenye ulimi. Mnaimungunya wote kwa dakika 10 ta, ta, mpaka inaisha. Ushafanya hivyo? Unashangaa hata sijawahi. Shule hii uchukue. Wewe shilingi gani unogeshi picha? Sengi komaa hadi mwisho wa picha. Mke apate raha. Jamaa, ndoa raha sio raha. Nani wa kunogesha? Ni mwanamume. Mwanamke anahitaji zawadi. Mwanamke anahitaji, yani ana mambo. Lakini kingine, hebu jenga utaratibu katika ndoa. Unapoingia ndani kwa uso wa tabasamu, mkumbatie mke na umbusu. Na vile vile unapotoka kuondoka, mkumbatie mke. Kana nabiyu yuqabbilu Aishata wa yamussu lisanaha. Bwana Mtume Muhammad alikuwa anambusu, yani anambusu Aisha na kumnyonya nini? Ulimi. Ulimi, yani unanyoa, wanaita denda vijana, si ndivyo hivyo? Kula denda mwanangu. Hiyo taja wewe bado wewe. Huu ndio uchawi wa kimapenzi. Sasa wanaume wengi hatuna viwango. Sasa bahati mbaya miaka hii ni miaka ya mchanganyiko. Unakuja kuoa mwanamke vitu ameshafanyiwa, wewe huna. Kuna ndoa hapo? Hamna, ndio unakuta adabu hamna, afu unashangaa mwanangu hata haeleweki. Yaani haeleweki, wewe ndio ueleweki. Wewe sio sterling umefoji wewe vyeti. Yaani wewe huna sifa kuwa mwanamume. Wanaume! Wanaume! Huu ndio wanaume. Wanaume mapenzi mabwana, mke mpaka anafurahi. Mwanamke katika ndoa ana hamu ya kuona kwamba mume yani anampetipeti mpaka kila akikaa anasema, ah, jamani mwanamume huyu, yani huyu bora Mungu anikuzie huyu. Unakuwa na password. Tunamuona Abu Salama radhiallahu aliufungua moyo wa nani? Wa Umu Salama. Hadi Umu Salama anajiuliza hivi, kiondoka nitaolewa kweli na mwana? Yaani anamlinganisha aoni. Yaani mke awe na aseme da, mume wangu bora nitangulie mimi kufa kuliko wewe. Sasa nyinyi mnaonaje wanaume wengi tulivyo na mahusiano yetu na wake zetu majumbani? Wake wanatamani waombe dua watangulie wao kufa, au wanatuombea dua bora tufe mambo yaishe? Mke anaomba dua bora mume afe huyu aishe. Maana ukiingia mtemi, Mapenzi huna, story huna, sasa mwanamume gani wewe? Wewe unatudhalilisha wanaume wenzako bwana. Huyu ndio mwanamume. Na Bwana Mtume Muhammad anasema khairukum khairukum li ahli, khairukum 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 li ahli wa ana khairukum li ahli. Mbora katika nyie ni mbora kwa wake zake, na mimi mtume wenu ni mbora kwa wake zangu. Maisha ya ndoa sio ukaksi, yani maisha ya ndoa fair, mwanamume someka. Lakini katika tasnia hii ya mapenzi mwanamume anatakiwa asife hadi mwisho wa picha. Yani sheria, unapojua hivi vitu hivi ndio unauingia moyo wa mke. Sasa kitaalamu tu mwanamke anatakiwa ahurumiwe, msaidie kazi ndogo ndogo. Kwa mfano vijijini huruma imekuwa adimu. Hebu yaangalie maisha ya vijijini. Mke anakuwa mwisho kulala, wa mwanzo kuamka, wa mwisho kulala hawezi kulala mke mpaka aweke kila kitu kikae nini sawa. Wa mwanzo kuamka apike posho, anabeba yeye majembe, anabeba na nini na mtoto mgongoni juu majembe, mnaenda shamba. Mwanamume anashika panga, yani kama vile polisi na mtuhumiwa yuko mbele na kidhibiti. Mnasoma picha hiyo, mchekini huyo mwanamke, mnatoka shamba, anakusanya kuni, akishakusanya kuni, majembe, sijui nini, mboga, mgongoni mtoto, juu mzigo wa kuni. Mwanamke mnarudi nyumbani, mwanamume kashika panga kama vile umemtanguliza mwizi, askari uko nyuma. Mkishafika nyumbani wote mmechoka, mwanamke katafute maji, basi akahangaike kupasua kuni. We umekaa unahimiza, we ugali bado tuko, ugali bado. Haya sio maisha ya mke na mume haya.